Moja kati ya maeneo ambayo yanasifika lakini pia yamebeba historia kubwa katika jiji la Mbeya ni pamoja na eneo lifahamikalo kama Soko Matola au Soko la Matola. Ni eneo ambalo limebeba historia kubwa hususan katika nchi hii ya Tanzania kwa sababu eneo hilo ndiyo ilikuwa kitovu cha Mwalimu kipindi hicho wakati anapigana kwa ajili ya kuweza kupata uhuru enzi za ukoloni wa Mjerumani. Historia ya soko hili inasadikika kwamba eti ilitokana na binti mmoja mrembo ambaye alikuwa akisumbua sana kwa kipindi hicho kutokana na urembo aliokuwa nao, tabasamu ambalo lilikuwa halikauki katika paji la uso wake, lakini baadaye tabasamu lile likapotea, hatimaye sura yake ikajawa na ushupavu na ukomavu wa kisiasa, jambo ambalo lilionekana si la kawaida kwa kipindi hicho, mwanamke kuweza kujiingiza katika siasa na akapigana kufa na kupona akiwa mgongoni mwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuhakikisha Tanganyika imepata uhuru mwaka 1961. Historia hiyo baada ya kuipata Matiya TV kwamba soko la Matola asili yake ni mwanamke mrembo Binti Matola, tukaona si vibaya tukifunga safari na kwenda kukagua eneo hilo la soko la Matola ili tuweze kujiridhisha na kupata ukweli na uhakika juu ya historia hiyo ya kusisimua. Tulifika eneo hilo la soko la Matola na tukapata nafasi ya kuonana na mwenyekiti wa mtaa huo wa soko la Matola, na akawa tayari kutujuza kinagaubaga historia ya soko la Matola ilitokea wapi, ilianzia wapi, lakini pia uhusiano uliopo kati ya soko la Matola na binti huyo mrembo afahamikaye kama Binti Matola ambaye alipigana kufa na kupona kwa ajili ya kuweza kulikomboa taifa la Tanzania.
Mimi kwa jina naitwa Boniface Kela Siame, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Soko Matola. Ndani ya utawala wangu au ndani ya uongozi wangu nimeweza kuwa na changamoto kubwa sana kusema kwamba kupokea wageni mbalimbali wenye kuweza kutaka kujua historia ya Soko Matola. Kiasilia ni kwamba Soko Matola, Binti Matola alikuwa sio mfanyabiashara, ila Binti Matola alikuwa ni mtu maarufu katika harakati za ukombozi wa uhuru, kupatikana kwa uhuru katika nchi hii. Kwa hiyo asilia hapo awali ni kwamba Binti Matola yeye anakuwa anajulikana sana kutokana na kwamba wakati ule Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere, wakitafuta uhuru wa nchi hii, yeye alikuwa ni mmoja wa mwanaharakati kati ya wale walioshiriki kupigania kupata uhuru nchi hii. Kwa hiyo hapa katika eneo hili la Soko Matola, yeye Binti Matola ndio ilikuwa ni makazi yake. Kwa hiyo katika kuwepo kwake na kukaa hapa Matola, kwanza asili yake alikuwa ni mtu wa kutoka Kilwa. Kwa hiyo alikuja na mzee wake huku Mbeya katika eneo hili la Soko Matola.
Kwa mzee wake ndo alikuwa anaitwa Mzee Matola.
Mzee Matola ndio maana tunamuita Binti Matola. No. Sasa yeye jina lake anaitwa Zaituni Matola. Sasa katika uwepo wake huu na harakati hizi, asilia ni kwamba zamani kabisa palikuwa panaitwa Soko Mjinga. Soko Mjinga. Na Soko Mjinga ina maana walikuwa wanauza vitu vidogo vidogo, kwa mfano kama kuni, wanauza njegere, walikuwa wanatoka safa sehemu za milimani kuja kufanya biashara hapa chini. Kwa hiyo wakawa wanaleta leta, lakini awali ndani ya soko hili la Soko Matola palikuwa na vilabu. Kulikuwa na kilabu cha pombe kwenye hili wigo wa hili soko palikuwa na kilabu. Sasa wamefanya biashara za kuuza pombe na kisoko hiki kilikuwa nje ya wigo wa hili soko. Kwa hiyo baada ya kufanya shughuli zao za soko mjinga hizi, ikaonekana kwamba sasa mtu akitaka kupata mahitaji makubwa, kwa mfano kama nyama, walikuwa wanaenda Windini, ndio kulikuwaga na bucha bucha na vitu vya vilivyo vikubwa. Lakini baada ya kwamba sasa soko hili na pombe ameuza sana hapo, ikaonekana kwamba sasa Binti Matola na ule umaarufu wake wa kisiasa, ikabidi eneo hili sasa kila anayetaka kuja kupata huduma za vitu vidogo wanasema nendeni kwa Binti Matola, eneo la kwa Binti Matola. Kwa hiyo ikawa ni eneo la Binti Matola, Binti Matola, lakini yeye alikuwa sio mfanyabiashara.
Hapo palikuwa na soko mjinga ambayo ilikuwa inauziwa maeneo haya.
Kwa hiyo wakati wanakuja na baba yake, hilo soko Mjinga lilikuwa limeshaanzishwa au baada ya wao kufika ndo likaanzishwa?
Hili soko kabla hajaja na baba yake, hili soko lilikuwepo toka zamani, lakini ilikuwa ni soko bubu ambalo lilikuwa halina jina. Lakini kutokana na harakati zake na upigania wake uhuru, kwa hiyo ina maana akawa amesifika sana na kueleweka sana. Kwa hiyo jamii yote inapotaka huduma ndogo ndogo sana, nendeni kwa Binti Matola, ambayo ndio maeneo haya hili soko. Unaona? Kwa hiyo kukua kwa hili soko ni pale baada ya kutoka kukitoa kilabu ndani ya soko, wakaja wakakihamishia sehemu moja inaitwa Rejiko Majengo. Kwa hiyo eneo hili sasa, soko hili likabidi pale ndani ndio soko lianze kuwa soko kamili kama jinsi lilivyo mpaka sasa hivi. Na anasifika sana kwa sababu gani? Kwa sababu walipokuwa wanakuja hayati Mwalimu Nyerere anakuja katika nchi hii enzi zile kabla hata ya ni taa, kitu kama taa, chama cha taa wakati ule. Sasa katika harakati za kuleta leta kuunga unga vyama na kushawishi watu wajiunge na kile chama, walikuwa wanafanya harakati hizo katika hii nyumba jirani hapa. Ndio Mwalimu Nyerere alikuwa analala. Kwa hata wale wakoloni walivyokuwa wakitaka kuja kumkamata, kuona kwamba sasa huyu sasa nataka kuwafungua Afrika ili waweze kuwa na utambuzi kwamba haki zao ni zipi, basi walikuwa wanadiriki mpaka kumvisha yale maijabu, zile nguo za kike zile baibui, wanamvisha, alafu naimba sherehe, wimbo bibi harusi kaolewa, kumbe ndo hayati anaondoka.
Baibui.
Kwa hiyo mkoloni anapokuwa anakuja yule mzungu kuangalia, anakuja kukuta kwamba kweli bibi harusi palikuwa na harusi, kumbe ndo mwalimu anaondoka.
Okay. Na sasa mwenyekiti, kuna
Labda mzee mwenzangu, tutazamili swala kinadharia. Tumesikia kuzungumzia kuhusu Binti Matola. Labda maybe huu umaarufu wa hili jina kutokana labda na uzuri wa Binti Matola. Mzee mwenzangu, unaonaje hilo swala?
na mimi nitaka pia niongezee hapo kwa sababu kwa baadhi ya watu wanasema moja ya vitu ambavyo vilisababisha soko hili liitwe soko Matola kwamba watu walikuwa wanashawishika kuja kununua vitu hapa kutokana na muonekano wa Binti Matola, kwamba sijui alikuwa ni mtu wa kutabasamu kila wakati.
Uzuri pia.
Sasa kuna ukweli wowote kuhusiana na hicho kwamba watu walikuwa wanakuja kununua vitu kwa sababu ya tabasamu la Binti Matola au uzuri wake,
Sio kweli. Binti Matola ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu na alikuwa ni mwanaharakati mzuri sana, kwa sababu miaka ile mtu kuchukua jukumu la kubeba mzigo mkubwa kama ule sio kitu cha mchezo. Na unakuja kuta hata hii bendera mkoloni waliokuwa wameteremsha ni akina mama, ilikuwepo eneo hili, lakini akina mama ndio walijitoa muhanga kwenda kuteremsha bendera ya mkoloni ambayo hata wanaume walishindwa. Ile bendera ilizikwa wala haikuchoma moto. Waliteremsha ile bendera wale wakina mama wakaenda kuizikia Sabasaba. Kwa hiyo ndugu zangu, yani unakuja kukuta kwa lugha fupi, ndo maana hata mtu yote anapokuwa yuko ndani ya jiji hili atajiuliza ni kwa nini wanasema mjini Soko Matola. Hawajawahi kusema mjini Uhindini. Unaenda wapi mjini? Mjini twende mjini Soko Matola. Lakini ukija kuangalia mandhari ya mji ulivyo na kuitwa mjini, kila mtu anabaki anajiuliza kwa nini huku kunaitwa mjini au Mwanjelwa kusiitwa mjini. Ni kwa sababu ya umaarufu huo pamoja na ukongwe.
Pamoja na ukongwe pia. Sasa.
kwamba kipindi hicho ile eneo ndio lilikuwa linategemewa kama town,
Na ndio maana yake
Yaani kwamba yani ili mtu akuone mjanjo umesema nimetokea
mjini.
ufike Soko Matola.
Soko Matola. Sasa
Sasa unakuja kukuta hata wakati ule wa harakati zile za ukombozi wa kupata uhuru, wazee walio wengi baada ya kutoka kilabu hiki hapa
kilabu cha pombe.
cha pombe humo ndani ya hilo soko, wakawa wamekipeleka Majengo.
Sawa.
Majengo pale wakawa wanakunywa kunywa sana pombe pale, na ndio palipoteuliwa rasmi kwa ajili ya pombe, walipaita Rejiko. Sasa unakuja kukuta ukifuatilia kwa nini paliitwa Rejiko, unakuja kukuta baada ya Mwalimu Nyerere kwenda kufuatilia uhuru kule, wakaanza kujadili kwenye vikao vyao kwamba bwana, sasa Mwalimu ameenda huko kwenda kupigania uhuru wapi? Rejiko tayari. Na pale napo wakapa papa jina la Rejiko, asili yake ndio hiyo.
Basi mzee mwenzangu, kumbe zamani kwenye vijiwe Ndio maneno mengi ya mshamsha na udambu udambu mwingi kwa ajili ya kutafuta uhuru yalikuwa yanafanyika. Lakini kwa sasa hivi vijio hivyo kama tunavitupa tupa hivi. Mzee mwenzangu, unaonaje hilo swala?
Ngoja, Rejco ndo
Rejiko.
au ndo Redco ya sasa hivi
Rejiko. Kuna Rejiko na Redco.
na Redco?
Rejiko ni majengo. Ukifika majengo kuna sekondari ya Rejiko. Pale palikuwa na kilabu kikubwa sana ndani ya jiji hili cha pombe, pombe za asili.
Ya, cha pombe.
Kwa hiyo ina maana hata wengi waliokuwa wanataka kujadiliana mambo ya uhuru, wazee mbalimbali walikuwa wanajumuika maeneo yale.
Kwa kuwa ndio kilikuwa kiburudisho kwa wakati huo.
Ndio maana yake wanakaa wanapiga stori zao, wanabadilishana mawazo. Naona baada ya kuona mwalimu aliyekuwa amezoea kuja Soko Matola yuko maeneo fulani kupigania kule, basi na pale wakapabatiza kwamba ni paitwe Rejiko. Kwa hiyo kikao kinaitwa kilabu cha Rejiko.
Sawa, turudi kwa upande wa Binti Matola. Kwa mujibu wa maelezo, inadaiwa kwamba Binti Matola mpaka anaaga dunia hakuwa na mtoto. Lakini wakati huo tukisema tufuatilie, bado tunakuta kwamba kuna wajukuu, ana wajukuu, ana vitukuu. Kivipi aliwapataje wajukuu ili hali alikufa, aliaga dunia bila kuwa na mtoto? Na ilikuwaje mpaka akakosa mtoto?
Sawa, kukosa mtoto au kupata ni uwezo, majaliwa ya Mungu. Kwa kweli hatuwezi kusema kwamba kwa nini mtu alikuwa hana watoto.
Oh, yani kwa namaanisha kwamba aliolewa au ndio hivyo aliamua tu kujikita kwenye siasa, kwa hiyo akaamua hata kuweka masuala ya kuolewa pembeni.
Yeye kwa kweli sana sana ninavyofahamu, kwa sababu miaka hiyo nadhani hata mimi mwenyewe nilikuwa sipo, lakini katika ufuatiliaji ni kwamba yule inaonekana kwamba alikuwa anaishi kama kuishi. Hata kama alikuwa na mzee mwenzie basi ilikuwa ni kama vile burudani, lakini kwa kweli alikuwa hana mtoto kwa lugha ninazozijua zenye uhakika.
Sawa.
Unaona, alikuwa hajawahi kujaliwa kuwa na mtoto, ila alikuwa anaweza, alikuwa anaishi na watoto ambao walikuwa ni wa ndugu zake, ambao mpaka kuna watoto wa kaka zake, watoto wadogo zake. Kwa hiyo alikuwa anaishi na familia nyingi, alikuwa anajaribu kuzikusanya kutokana na alivyokuwa mkarimu. Kwa hiyo alicheka na kila mtu, aliishi na kila mtu. Labda cha msingi ni kwamba kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari, basi mjaribu kuipa hii nyumba shindikizo kama yule mtu alinunua, kwa sababu hata bei aliyonunua najua. Hatuweza kukatalia kwamba haiuzwi kwa sababu tayari ina wanafamilia, unakataliaje mali ya familia? Basi serikali ifanye utaratibu kumrudisha yule jamaa gharama zake, na yule jamaa yuko tayari kurudishiwa gharama.
Kwani alivyonunua anaishi humo au alinunua tu akaondoka?
Haishi humo, ila sehemu kubwa, asilimia karibia 90 za uangalizi na usimamizi wa hiyo nyumba naisimamia mimi mwenyewe na kuiangalia mimi mwenyewe. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anaelewa kwamba hiki kitu kipo, inawezekana akarudishiwa nini pesa yake. Kwa hiyo hata waziri alipokuwa amekuja, waziri wa michezo, nilipata taarifa kwamba hii nyumba haitakiwi iendelezwe wala ibadilishwe kama jinsi ilivyo, ili iweze kurudishwa katika ile mandhari ya kwamba ni nyumba ya kumbukumbu ya hayati.
Ibaki na ukongwe wake huo.
Ibaki na ukumbukumbu wake.
Sawa.
Sawa. Sawa, pengine hiyo nyumba kutambulika sasa kama sehemu ya kumbukumbu inafahamika kiserikali au ni kwa watu wachache tu ambao wanakaa hapa ndo wanaijua kwamba hii nyumba alikuwa anakaa mmoja wa wapigania uhuru, ikiwa anamaanisha kwamba nikisema serikali inamaanisha serikali ya mtaa, lakini pia serikali ya wilaya ya Mbeya mjini inatambua kama hii nyumba itatumika kama kumbukumbu, au ni kwa watu wachache tu ambao wanakaa hapa ndo wanalifahamu hilo?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa tukiingia kisiasa, kichama, ni kwamba tayari hii nyumba ina dodoso zote jinsi ya kuweza kuikarabati ikawa kama vile hifadhi ya kumbukumbu kichama. Na tayari katibu wa tawi alishawahi kufanya mahojiano na katibu wa mkoa na dodoso zote zilishapelekwa makao makuu Dodoma, tunavyoambiwa ndani ya chama. Na kiserikali inatambulika kwamba hayati Mwalimu Nyerere alikuwa analala hapa na alikuwa anafika hapa. Kwa hata viongozi wakubwa ndani ya mkoa wanaelewa nyumba iko hapa na huwa wanakuja hapa. Sasa sidhani kama wao hawaelewi kwamba Nyerere alikuwa analala hapa ikiwa kama alikuwa anakuja. Wanaelewa. Ila sasa hatuwezi tukajua ni nani ambaye anaweza kukwamisha jitihada hizi za kwamba hii nyumba ikafanywa kama jumba la makumbusho, ikaendelezwa, ni serikali au chama. Mimi mwenyewe bado sielewi.
Kwamba sasa nani mwenye uwezo au mamlaka.
Sawa, na wakija wanakuja kama kuikagua tu au viongozi, namaanisha viongozi wa kiserikali wakija wanakuja kama kuikagua au wanakuja tu kama yani ku refresh, yani kama kujienjoy tu?
Nadhani wale huwa wanakuja panapokuwa na shindikizo la kitu fulani kuhusiana na kufuata historia ya Mwalimu. Nadhani ndo dhana kubwa hiyo. Kama ingekuwa wanakuja kama vile labda kuikagua, basi wangekuwa wanakuja mara kwa mara. Lakini sana huwa naona kwamba kwenye mtaa wangu panatumika bana, kuna wageni fulani wanakuja, ndio haraka sana nao wanafika. Na sasa tusifikie hapo.
Sawa.
Oh, okay. Kwa hiyo kama kuna watu wanakuja, ndio serikali inaungana na wao, alafu inakuja kama kuwaonesha kwamba hizi ni sehemu ambazo Mwalimu alishawahi kupita pia katika harakati za kupigania uhuru.
Ndio maana yake. Na kujua vyanzo vyote ambavyo Nyerere alikuwa anavitumia ndani ya mtaa wa Soko Matola.
Okay.
Kwa hiyo lakini mimi nina imani kama wangekuwa wanakuja kama kujua kwamba hii nyumba bado wanaithamini na kuitambua, nadhani wangekuwa wanaifuatilia kwa karibu. Sasa wewe huoni kama mwenyekiti ninapokuwa nasimamia majukumu ya nyumba hiyo isiyonihusu, huoni kama changamoto? Ambapo mimi sio kazi yangu, mimi kazi yangu ni ulinzi na usalama ndani ya mtaa. Lakini sio ulinzi na usalama kulinda nyumba aliyokuwa analala mheshimiwa hayati. Unaona? Hilo ni jukumu lao kwamba hii nyumba sasa nini kifanyike. Na inawezekana kwa kupitia serikali au chama, hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari, inawezekana kwa namna moja hata mtaa tunakosa kipato.
Kweli.
Kwa sababu kama ingekuwa inatangazwa, twende mkaone hayati yuko Mwalimu Nyerere alikuwa analala nyumba ipi, inawezekana watalii wangekuja.
Sawa.
Mtaa ungeweza kuingiza pesa ambayo pesa ingeweza kusaidia wana mtaa na maendeleo kwa kata yetu. Tukapata walau hata na wazungu, tungepata hela nyingi za kufanya maendeleo kwenye mtaa. Lakini sasa tunashindwa kupata pesa, uchumi unakuwa unazidi huko chini, kwa sababu vyanzo vyote ndio hivi sasa vinazidi kupotea. Na bila kuangalia hazina kama hizi, mwisho wa siku zitakuja kupotea, vizazi vyetu vitakosa hata kuwa na historia.
Mzee mwenzangu hapo umejifunza kitu gani hapa? Wale waliosema kwamba vya kale ni dhahabu, lakini vinateketea.
Ndo haya yakale dhahabu. Sawa, mwenyekiti, pengine kama serikali sasa ya mtaa baada ya kuona hiyo situation, mlishawahi kufanya mkakati pengine wa kwenda kupeleka hizi taarifa eneo ambalo linahusika, yani nikiwa namaanisha serikali pengine ya wilaya, ya mkoa, juu ya kuhitaji uangalizi juu ya hiki kitu, mlishawahi kupeleka au ndio hivyo tu na nyie kwamba wakija mnawapokea, wakimaliza wanaondoka?
Mimi nadhani sisi wenyewe kupeleka kama sisi inakuwa ni ngumu kupeleka, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye madaraka, hivi vitu vipo.
Sawa.
Hatuwezi tukajua mwendelezo wake toka zamani hapo kabla sisi kuwa serikali ya mtaa kulikuwa na utaratibu gani. Mimi sasa nadhani labda ifikie hatua kwamba sasa hata nyinyi waandishi wa habari mjaribu kulisukuma kwa nafasi yenu kuona maafisa utamaduni wana mpango gani kuhusu hii nyumba, au hata serikalini kwamba sasa nyinyi mnawazania kuhusiana na nyumba zile, kwa sababu historia inaisha. Soko Matola hii tupo Soko Matola na wanachuo wengi wapo na vijana wapo walio wengi, lakini hata walioko ndani ya Soko Matola hii vijana hawezi wakatambua kwamba Nyerere alikuwa analala hapo. Wengi hawajui na wenyewe. Sasa lakini kupitia matangazo na kupitia serikali yetu isikivu, inawezekana ikawezekana mambo yakakaa vizuri na kila kijana akatambua kwamba historia ya mtaa wake au historia ya nchi hii kwa kupitia kila mkoa kulikuwa na hifadhi ya nyumba zetu za makumbusho. Sasa wasipotambua hawa watoto wao watatambua hivi vitu, historia inakuwa inapotea. Na mimi mwenyewe hapaka kufikia kuwaeleza maelezo haya ni kwamba tayari nilishashiriki na wazee karibia wazee wanne, ndio nikaweza kuipata vizuri, tena kwa kuwauliza swali kwa swali na majibu napata. Kwa sababu kila mzee naye ukimuuliza hivi atakwambia hivi, huyu mzee ukimuuliza hivi atakwambia. Sasa niliweza kukusanya mawazo ya wazee kama watatu wanne, ndipo nikawa nimepata historia ambayo imenyoka imekamilika. Kwa sababu sije kwa sababu mbona miaka hiyo sasa ni mbali sana, wewe ulikuwepo kweli? Sikuwepo. Lakini kupitia wale watu niliowatumia wameweza kunipa mwanga nikaijua historia. Na wao vijana wetu basi wawe ni watu ambao wenye kujituma kuijua historia.
Labda Basi na swali na dangu dangu tu. Kwenye Kiswahili tukisoma kwamba lugha ina tabia ya kulisisha. Mwenyekiti hapo amesema kwamba hakuwepo, lakini alipata kujua historia hii ya Binti Matola au umaarufu wa soko hili la Soko Matola kupitia wazee mbalimbali ambao walimsimulia, lakini unaona kama pamesaulika. Kama hawa wazee wakiondoka, mwisho wa siku hapa hii historia hii kubwa kabisa, huenda hata na mbinu zote za ushindi zilitokea ndani hapo, walikuwa wanakaa wanajadili, lakini mbona kama imesahaulika?
Eh, yaani maana yake ndio hivyo.
Mzee mwenzangu hapo una vitu gani vya kuongezea ongezea?
Labda kwa kuongezea, kabla hajaongezea, ni kwamba hata kile kipengele cha ile bendera, bwana ilikuwa na makamanda ambao walikuwa wanaweza kuilinda, ambao walikuwa wamepewa dhamana hiyo na mkoloni.
Sawa.
Alikuwepo Mzee Lioto, Chifu Lioto naye alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa
Ndio.
wanaiabudu sana ile bendera kutokana na kwamba tayari kulikuwa na ukoloni. Au kulikuwa na Beldon. Beldon yeye huyo alikuwa anakaa huko Itende Itende naye. Kwa hiyo walikuwa ni wazee ambao mkoloni ndio aliwapa dhamana kubwa sana ya kulinda mali za wakoloni. Kwa hiyo hata mtu mwingine wa kawaida kwenda kushusha ile bendera ilikuwa ni mtihani. Unaona? Lakini wale hao kina mama niliowataja hao wawili walikuwa jasiri, walienda kuichomoa ile bendera. Sasa utaona ni kiasi gani akina mama wa kipindi kile walikuwa wana uwezo na nguvu na umaarufu kuchukua bendera, baada ya kuichoma wao wakaamua kwenda kuizika. Huoni kama ni nani? Unazika bendera baada ya binadamu. Sasa walitumia ujasiri kwenda kuzika bendera mkoloni.
Usubiri
Na kipindi hicho wakati wanafanya hayo walikuwa ni miongoni mwa wanachama wa chama cha TAA sasa.
Ndio manake walikuwa ni wanachama na ndio wanaharakati wapiganaji.
Okay.
Kwa hiyo hata huyu Zaituni Matola alifariki baada ya kupata uhuru, naye amefariki. Na makaburi yake alizikiwa hapa nani Loleza.
Okay.
Kwenye yale makaburi ya Loleza ndio kuna kaburi lake liko pale.
Sawa.
Lakini mtu mwingine unaweza kusema labda alienda Nonda, hakwenda Nonda. Alizikiwa hapo Loleza.
Na mazingira ya sehemu ambayo amelazwa yakoje? Kaburi lake manake linatunzwa au ndio hivyo tena lishasahaulika kama ambavyo mazingira yamesahaulika?
Ni kweli kwa sababu makaburi kama hayo sasa lazima awepo mtu wa karibu wa kuweza kuyafuatilia. Ikiwa kama sehemu alizokuwa analala yeye mwenyewe na hayati Mwalimu Nyerere alilala azifuatilie, itakuwa kaburi. Basi ifikia hatua sasa hata makaburi wajaribu kuyafuatilia. Na hifadhi kama hizi basi zijaribu kufuatiliwa, ndio hazina ya kesho na kesho. Ndio.
Sawa, kwa upande wa familia sasa ya Binti Matola mwenyewe, unapataga nafasi hata ya kuwaona, yani kuwafahamu ndugu zake, nilikuwa namaanisha kwamba je, wako hapa au baada ya mama mwenyewe Binti Matola kupoteza maisha, ndugu waliseparate wakatengana kabisa, hawafahamiki walipo.
Baadhi ya ndugu wa ndani ya familia zao wapo, sio kwamba hawapo, wapo. Kwa sababu wapo, wapo.
Na labda kwa ishai kutokea wakafika katika eneo lao.
Yes, ndio nilikuwa namaanisha wanapakumbuka walipotokea.
Kwenye wanapakumbuka. Na sasa baada ya kwamba sasa kuna hii shida ya kwamba sasa ndo biashara ilishafanyika, sidhani kama wanaweza kuja tena.
Sawa kabisa.
Lakini wapo. Wapo na wanatambua hilo kwamba palifanyika kitu kama hicho.
Sawa, mwenyekiti, wakati tunaelekea mwishoni sasa, kwanza natamani kufahamu kuna picha yoyote ya Binti Matola ambayo inaonyesha hata sura yake, au ndio hivyo baada ya ndugu kusambaratika kila kitu, kumbukumbu zote zikapotea, ndio tumebaki na nyumba tu?
Nashukuru sana picha kwa kweli, na bahati nzuri au bahati mbaya, ndugu waliokuwepo hapa picha walikuwa nazo, lakini nijaribu sana kuwafuatilia na kuwaomba walao ni baki na kumbukumbu, kwa sababu na mwenyekiti, subiri, tutakuja kukupa, tutakuja kukupa. Sasa wakisema tutakuja kukupa alafu huwezi kujua Mungu naye amepangaje.
Kwa kweli.
Kwa hiyo wakiwa, lakini mimi kuipata ningeipata na nilishaiona. Alipiga hayati Mwalimu Nyerere na Binti Matola na kundi lao lote la wale wakina mama. Lakini sasa sema kuja kule kupewa ile picha kwamba nikae nayo na mimi kumbukumbu, kwa sababu yule shangazi yake mwenyewe akasema na mimi mwenyewe ni kumbukumbu, nitakuja nikupe ubaki nayo. Lakini sasa naye akawa amefariki. Kwa hiyo alikuwa amekufa, basi Shangazi mtu kabisa sasa zile picha tena na mambo ya msiba, kuhamisha vyombo na mali za marehemu akawa amevihamisha, basi na picha nayo ikawa imepotea kwa mazingira hayo. Lakini mimi nilimuona, picha zilikuwepo na nilikuwa nimefanya jitihada kwamba na mimi nibaki na kumbukumbu na nilikubaliwa. Lakini sasa ombi langu kwa uwezo wa Mungu aliweza kufikia tamati kutokana na kwamba kifo kilimchukua yule shangazi.
Kwa muonekano wake wa picha kidogo unaweza ukatuelezea alionekana vipi kwa namna ambavyo tulimuona kwenye picha, pengine alikuwaje Binti Matola?
Kwa kweli Binti Matola alikuwa ni mama mmoja aliyekuwa anajipenda sana. Japokuwa zilikuwa ni picha zile za black and white.
And white.
Alikuwa anaonekana kwa kweli alikuwa ni mzuri, anapendeza. Yaani kiasi cha kwamba hata kwenye picha ukimwangalia sana kweli hawa ndio walikuwa watoto wa kike.
Sawa.
Ndio walikuwa wanasumbua.
Walikuwa wanasumbua enzi zile, na kweli anaonekana alikuwa ni yumo. Kati waliokuwemo alikuwa yumo.
Naye yumo.
Sawa, pengine kama mwenyekiti sasa wa mtaa wa Soko Matola, labda unatoa neno gani sasa kwa serikali au ombi lako kubwa zaidi kwa serikali ya wilaya ya Mbeya, lakini pia kwa upande wa mkoa mzima wa Mbeya? Lakini pia maombi yako ni vizuri ukayaelekeza pia kwa afisa utamaduni wa jiji.
Mimi kwa kweli ninachoomba, ombi langu kubwa sana ninayoililia serikali yangu. Najua serikali yangu sikivu, jambo la kwanza. Ijaribu kutusaidia wenye viti wa mitaa. Itupe kipaumbele walau kwa baadhi ya mambo fulani ambayo tunahitaji sisi kama wenye viti, hususan katika changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nazo. Sisi tunaishi na wananchi. Kero nyingi tunazo sisi wenye viti ambazo ni shida za wananchi ambazo tunataka watimiziwe. Sasa serikali ijikite sana kwa wenye viti wa mitaa kuliko ni sehemu nyingine ambako sisi huku ndio kwenye shina na ndio kwenye serikali inakoanzia. Ituangalie sana wenye viti wa mitaa kwamba shida za wenye viti zikoje, changamoto walizonazo ni nini. Sisi wenyewe ni binadamu, tuna mambo yetu binafsi na wananchi wana mambo yao.
What?
Sasa kubeba majukumu ya kundi la watu labda 1000, 2000, sidhani kama ni shida ndogo. Mwenyekiti halali usiku kucha yuko macho kwa ajili ya kutumikia wananchi. Sasa serikali inatuachaje? Jambo la pili, niombe basi serikali ya wilaya na mkoa kwa ujumla kwamba kumbukumbu kama hizi basi wajaribu kufanya maboresho. Tunahitaji wengine bado tunalilia kwamba vitu kama hivi bado vizidi kuwepo. Mbona Bagamoyo wameweza? Sasa Mbeya tutajivunia nini? Kumbukumbu zinakufa, hifadhi zinakufa, zinapotea. Tunajivunia kitu gani? Tunaona uchungu watu wanapo sasa tunaenda Bagamoyo kwenye maonyesho, majumba ya maonyesho, tunaenda sehemu nyingine. Sasa serikali ya mkoa wa Mbeya haioni kama tunapoteza uchumi mwingi kupitia vitu kama hivi, kumbukumbu nani, majengo ya kumbukumbu, historia kama zinapotea, tunapata wapi kipato? Serikali inanufaika na nini? Basi waboreshe, na kisha boresha basi waitangaze maeneo ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ili tupate pesa. Sasa wanakuja wengine tu ambao wanakuwa wanazunguka na watalii, wanakuja wanaangalia vitu kama hivi bure, serikali hainufaiki. No. Sasa serikali wakati ni sasa ibadilike na yenyewe kuangalia nini kifanyike.
Na mtazamaji, ndivyo hivyo ambavyo tumefika tamati kwa siku hapa ya leo. Kama ambavyo nimekujuza mwanzoni kwamba tulifunga safari kwa ajili ya kuja kufanya tafiti juu ya uhalisia wa Soko Matola, moja kati ya soko maarufu sana katika jiji la Mbeya, na tumepata nafasi ya kukutana na mwenyekiti wa mtaa huu wa Soko Matola na ameweza kutueleza vizuri nani Binti Matola ni nani, asili ya Soko Matola lilitokea wapi. Umemsikiliza kwa uzuri, kuweza kuzungumza kwamba nyumba ambayo alikuwa anaishi Binti Matola ndio ilikuwa pia inatumika kama hifadhi ya kuweza kumuhifadhi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akiwa katika harakati za kupigania uhuru akiwa na chama chake cha TAA. Kwa hivyo huo ndio uhalisia wa neno Soko Matola, na umemsikia vizuri, ametoa rai, ameiomba serikali kama ikiwezekana basi maeneo haya yatengeneze kama sehemu ya kumbukumbu, kwa sababu tunaona kuna maeneo kama Butiama, kuna Bagamoyo, ni maeneo ambayo yametengwa kama sehemu ya kumbukumbu. Kwa hivyo katoa rai kwamba ikiwezekana na eneo hili Likumbukwe serikali ya wilaya ya Mbeya mjini, lakini pia mkoa kwa ujumla waweze kutilia maanani swala hili. Ofisi ya afisa utamaduni wa jiji aweze pia kuliona, kwa sababu nyumba ipo, lakini pia wakitengeneza mazingira mazuri, manake eneo hili litaweza kuingizia kipato serikali. Mimi ni Castus Msolo kutoka Matiya TV, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.